Anaitumia.
Ndio.
Nasikia ilikuwa kwamba mtu mwingine alikuwa hawezi kuibeba. Kuna ukweli wowote?
Naam, ni kweli Mwalimu alikuwa na fimbo na hakuwa na fimbo moja kama watu wengi wanavyosimulia. Na fimbo zile hazina miujiza kama watu wengi wanavyosimulia kwamba sijui alienda wapi, sijui akaisahau mezani wakashinda kuichukua, sio kweli. Mara sijui alifariki kawekwa mezani, watoto wanapita kuchukua inakataa mpaka mjukuu, sio kweli. Fimbo zile hazina miujiza. Fimbo zile kwa Wazanaki ni sehemu ya mila zao na desturi yao toka zamani, na walianza kutumia fimbo kabla hata Mwalimu hajazaliwa. Sisi tunaelewana? Ni sehemu ya mila zao. Na ni kama kuna Masai hapa, ni kama Masai anapotembea na nini sime, kwani ni kwa ajili ya kumkata mtu? Na jamii ilishajuli, hata wote tunajua kama Masai sime ile sio kama silaha kwa mtu, si ndio hivyo? Ndio maana hata akienda kwenye basi akipanda hakuna anayemshangaa, si ndio hivyo? Sasa wewe nenda umevaa hivyo alafu umeshikilia sime, si ndio hivyo? Kwa maana yake wale tushajua kama ni sehemu ya mila zao. Kwa hata Wazanaki ilikuwa ni sehemu ya mila zao, na ndio maana mpaka leo wapo Wazanaki. Sijui namfahamu Joseph Butiku,
Ndio.
nadhani popote unapomuona na fimbo, na kama ulikuwa unamfahamu Mkono mbunge, popote alikuwa anatembea na fimbo. Ni baadhi tu ya Wazanaki ambao walikuwa bado wana desturi ya kutembea na fimbo.